Hongera. Hongera na mtoto kaja na baraka. Eh?
Na taadhima, naomba nikukabidhi rasmi watu hawa wanaoelekea Tanga eneo la Msomera, na kukabidhi wakiwa wana afya zao bora kabisa, na kukabidhi nikiwa naamini katika daftari langu la wananchi wa wilaya ya Ngorongoro mimi ndio nawafuta rasmi leo. Kwa hiyo ninaomba nikukabidhi rasmi kwako wewe mkuu wa mkoa kwamba mimi katika wilaya ya Ngorongoro tayari orodha yangu imepungua kwa watu ambao wameunga mkono swala zima la uhifadhi.
Nafurahi sana kumshukuru Rais wetu Mama Samia, na nimekubali kwa hiari yangu, sijalazimishwa, na nashukuru sana, nawashukuru sana serikali wote. Tumepelekwa vizuri. Mara ya kwanza nimeenda mpaka nimepaona kule, nimepaona, nimepapenda, nimezunguka kila mahali. Kwa kweli ni pazuri na stahili, kwa sababu tutakuwa uhuru pale, tunakuwa uhuru kabisa bila shida. Na nashukuru sana, namshukuru sana mama yetu Rais Samia.
Siku hii tulisubiri sana kwa hamu kwa miaka mingi, lakini hatimaye leo imefika. Leo tunaondoka kwa hiari yetu wenyewe, tunaenda mkoa wa Tanga, wilaya ya Handeni, kijiji cha Msomera. Kweli tumefurahi kwa sababu tulipokuwa kwenye hifadhi kuna mambo yalikuwa yametubana, lakini kule sasa serikali yetu imetuwezesha, tunaenda kupata makazi mapya, tunaenda kushughulika na mifugo, kilimo, biashara. Kweli tumepata fursa nzuri sana. Tunamshukuru mama yetu, rais wetu Samia Suluhu Hassan.
Zoezi hili la wananchi wa Ngorongoro kwa fursa hii iliyotolewa na serikali, ambao wana hiari, naomba nirudie, ambao wana hiari na kwa dhamira zao wenyewe za dhati binafsi na kwa familia zao. Na mimi ningeomba wananchi mseme, kuna mtu hapa kasukumwa au kalazimishwa? Hakuna. Kama kuna mtu kalazimishwa au kashurutishwa au kasukumwa, basi aseme, kwa sababu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan mwongozo wake kila siku kwa viongozi na watendaji wa serikali, lisifanyike jambo lolote la shuruti, la kusukumana, la lazima. Wananchi lazima waelewe kila ambacho chema serikali inawatakia. Kwa hiyo naomba ieleweke.